Anasema tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu,
He says, from now, don't continue to live in the lust of men.
maana wakati wenu, bali katika mapenzi ya Mungu,
Because your time, but in the will of God.
wakati wenu uliobaki wa kuishi hapa duniani.
Your time remaining to live on earth here.
Maana wakati wa maisha yenu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi, karama za ulafi na vileo na ibada za sanamu
Because a time of your last time is enough to do the way of the Gentiles. Walking in lasciviousness, lust and excess wine, revellings, banquetings, and abominable idolatry.
isiyo halali. Yatosha.
Not legal. It's enough.
Ni wewe mwenyewe inatosha.
It's you to say it's enough.
Tangu niishi na uchungu kila saa na mume wangu na mke wangu, yatosha, ni basi.
From the time I live with bitterness with my wife or husband, it's enough.
Mungu akuone umesema ni basi.
God to see you saying it's enough.
Oh, ni basi.
Okay, so you say it's enough. Yeah.
Akuone umekusudia.
To see you determined.
Tangu niishi na vita na kulaumu, nimebadilisha nini?
From the time I live in battles, blaming, what have I changed here?
Wewe Mungu nisaidie kutoenenda katika njia zisizo.
God help me. Not going in the way that are wrong.
Mpaka mtu ukusudie, kuokoka ni kukusudia.
You need to determine yourself.